Fatilizi ni roho ambazo zinafuatilia familia na kuhakikisha inadumaa. Ni roho zinazofuatilia familia na kuleta vita inayoitwa vita ya uonevu. Haleluya! Yaani ni roho zinazopambana na familia kila mahali wanapokwenda, kupigana nao vita inayoitwa vita ya uonevu. Hebu sema vita ya uonevu. Rudia tena, vita ya uonevu. Rudia tena, sema vita ya uonevu. Kwa hiyo hii vita hii ni roho zinazofuatilia familia ndizo husonga familia na kusababisha uonevu au kupigana na familia kwa namna ambayo itasababishiwa mateso ya aina fulani kizazi baada ya kizazi, au ukoo baada ya ukoo, au familia baada ya familia, au ile tunasema jamii baada ya jamii fulani. Kama ilikuwepo familia fulani ya mzee fulani, ikapita ikapokea familia fulani, ikatoka ikapokea familia fulani. Hii roho fatilizi zinafanya vita ya uonevu. Tunaposema roho fatilizi, ni roho zinazoweza kufuatilia familia kuleta mabaya au mema. Sasa ili tuweze kuelewa vizuri, tutaanza kujifunza kuangalia roho fatilizi ya mambo mema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tutasoma kitabu kile cha